Agĩũka ndĩmũhe ũhoro. Ametuma Duale. Duale ametukana watu ya mlima, ametumwa na Kasongo, ati anasema sisi ni mafisi, ati we are hyenas. Ametumwa na Kasongo kutukana jamii yetu. Wewe Aden Duale, wacha nikwambie, wewe patia Ruto kura 7,000 peke yake, kura haifiki ya MCA wa Embu. Sisi tukapatia Ruto kura milioni 4. Hiyo kiti umekalia ni kwa sababu ya kura ya Mlima Kenya. Munasikia vibaya vile tulinyoa nyinyi Ol Kalou. Mkitaka kujinyonga mjinyonge, mumeze wembe na bado hiyo Kalou ni kionjo, hiyo ni practice, hiyo ni rehearsal ya 2027. Wewe Kasongo unatuma Duale atukane jamii yetu, ati anatuita mafisi sisi. Sisi unatuita mafisi Kasongo. Tumekubali, tumekubali umetuita mafisi. Wacha nikwambie, tutaamuka mapema. Mafisi milioni 8 mwaka ujao tutakula wewe, tutatafuna wewe, tutakumeza, ndio utajua sisi ni mafisi. Harambee! Kasongo akuliwe asikuliwe, atafunwe asitafunwe, amezwe asimezwe. Sisi Kasongo tulikuwa na shida na wewe, lakini vile umetuma Duale kutukana watu ya Mlima Kenya, ulikuwa unatuita wa kabila, sasa umezidi, unatuita mafisi. Utajua mafisi ya mlima ni kali. Hao mafisi watakumeza wewe, watakutafuna, watakukula, utaenda nyumbani. Harambee! Kwamba going forward, vijana wa mlima watalinda jamii yao. Vijana wa mlima watalinda jamii yao. Harambee! Vijana mpo? Mimi nimeamurisha vijana ya Mlima Kenya kati ya miaka 18 mpaka 35, ni kazi yenu vijana kuanzia leo kulinda wamama wetu wasihangaishwe na Kasongo. Harambee! Nimetangaza ni jukumu ya vijana ya Mlima Kenya kulinda makanisa yetu isipigwe na polisi na wahuni. Nimetangaza ni kazi ya vijana wetu kulinda viongozi wao. Nimetangaza ni kazi ya vijana kulinda mikutano. Na nikwambie Kipchumba, kama we ni mwanaume, tuma wahuni hapa Embu, utajua hujui. Harambee! Ati unauzia Riggy G uoga. Wacha nikwambie kama huna habari, Riggy G ni mtoto wa Mau Mau ambaye hawezi tishwa, na ako na vijana ya jamii ya kulinda Riggy G na kulinda jamii yetu. Harambee! Pale Ol Kalou walijaribu kuiba uchaguzi. Tumejua sasa kupiga kura haitoshi, ni kupiga kura na kulinda. Tumekubaliana. Sasa mimi nataka nitangaze katika Mlima Kenya vile uchaguzi itakuwa mwaka ujao. Kila mtu ajiandikishe kupiga kura. Tumekubaliana tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, filimbi ya kwanza itapigwa na vijana saa 9 ya usiku. Kila mtu amuke akapiga kura. Harambee! Harambee! Filimbi ya pili kwa wale wanaweza kuwa wamedanganywa na usingizi kidogo, italia saa 10. Kuanzia saa 11 vijana wetu kutoka 18 years to 35 ndio watakuwa laini mbele. Kwanza wapige kura, alafu walinde akina mama wapige kura. Harambee! Vijana wakipiga kura, wamama wapige. Wale wamama wataenda nyumbani ni wale kuanzia miaka 60 kwenda mbele. Wamama kuanzia miaka 60 watabaki kwa kituo, waungana na wanaume na vijana kulinda kura ya mlima isiibiwe na mtu. Harambee! Harambee! Kura ya Mlima Kenya.
Itapigwa kati ya saa 12 mpaka saa 7. Kila mtu ahakikishe amepiga kura kuanzia saa 12 mpaka saa ngapi? Saa 7. Kuanzia saa 7 watu wote isipokuwa wazee wa miaka 60 kwenda mbele, wote warudi kwa kituo, wazunguke kituo, wahakikishe hakuna gari ya polisi itaingia bila kufanywa search, ionekane kama italeta kura. Harambee! Harambee! Watu wote watalinda kituo round mpaka kura ihesabiwe. Kura ikihesabiwa, vijana 500 kwa kila kituo wasindikishe gari mpaka kituo ya kuhesabia kura. Harambee! Pale kwa kituo ya kuhesabia kura katika kila eneo bunge la Mlima Kenya tutakuwa na vijana 25,000 ya kuchunga mpaka kura ihesabiwe na mshindi atangazwe na sherehe ianze. Harambee! Mimi nikwambie Kasongo, wewe utajua sisi ni akina nani. Sisi tulikupatia kura yetu, ukajifanya mjuaji, ukasaliti jamii ya Mlima Kenya, umefuta watoto watu kazi kwa KRA, umefuta watoto kazi kwa polisi, umefuta watu ya mlima kwa jeshi, umeharibu biashara yetu, umetupiga risasi, umeharibu biashara yetu, umenajisi akina mama wetu. Enough is enough, enough is enough. Shaigana na shaigana. Harambee! Harambee! Mimi natangaza, mkinikubalia nitapigania kiti cha rais wa Jamhuri ya Kenya, nikuwe rais wa 6 wa Jamhuri ya Kenya. Hebu hoi! Hebu hoi! Shida yetu kama jamii sio Kasongo peke yake, ni wasaliti wa jamii yetu. Wale watu wa hapa wakiongozwa na Karinda wametuuza kwa Kasongo. Huyu ni msaliti, ni msaliti. Karinda ni msaliti, si msaliti? Karinda ni one term, si one term? Karinda aende nyumbani asiende? Wangapi anasema Karinda aende, Karinda aende, Karinda aende? Harambee! Iko mtu mwingine senator ametuaibisha, anaitwa Mondege. Akienda Senate hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anasema ati aongee Kimbere. Ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu? Mundigi aende asiende? Wangapi wanasema Mundigi aende, Mundigi aende, Mundigi? Mama mwingine anaitwa Double N, haongei bunge, hatetei watu, aende asiende? Double N aende asiende? Wangapi wanasema Double N aende, aende? Basi nimetangaza hapa Mlimani kama kiongozi wenu Operation Fagia ya kufagia Kasongo na wasaliti wote wa jamii yetu, si ndio? Nikisema harambee, mseme fagia kwa sauti kubwa, Kasongo na wasaliti wasikie. Harambee! Wasaliti wote, kasia ya siasa, takataka ya siasa, Karinda, Mondege, Double N, Karemba, Injinia Muriuki, Wamuthende na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Basi mambo ndio hayo. Andũ a Embu nĩtwaiguithania. Nĩmũkwendia rũrĩrĩ, nĩmũkwendia rũrĩrĩ. Pale Ol Kalou, watu ya Ol Kalou wamepatia heshima yetu jamii, wamelekewa na Kasongo 1.5 billion pesa taslimu, amepeleka maendeleo ya 14 billion, akapeleka gari ya moshi wakasema bado ni 1, akapeleka meli wakasema ni 1, akapeleka gas wakasema ni 1, akapeleka mattress wakasema ni 1, akapeleka blanket wakasema ni 1. Ol Kalou hoi! Mlifurahi ni Ol Kalou kabisa, mlifurahi, walitafutia heshima kama jamii. Andũ a Karau nĩ maratwĩkire wega mũno, na nĩ ndoka na mũmbunge ũcio nĩ ngũmuonia, Mbunge wa Ol Kalou. Wapi huyo kijana mjumbe wa Ol Kalou? Ako wapi? Okay, anakuja, ataongea. Mimi naomba watu ya Embu mkikubali, huyu Karinda aende nyumbani. Kweli?